Mambo mengi ambayo yanafichikana katika maeneo na mitaa yetu hapa Zanzibar. Katika mtaa wa Kwerekwe leo hii mahakamani kuna tukio adhimu ambalo limetokea, na sisi kama TV yako pendwa Kumbuo Television tunapenda kukuonesha tukio hilo ni tukio gani. Usiondoke katika chaneli yako, kaa hapo hapo ili upate kujionea ni nini kilichotokea katika maeneo ya Kwerekwe.
Hapa tupate jipendekeze.
Haya, mbona hivi? Kuna nini hapa? Hii ni manispaa iliyovunja au ni nyinyi wenyewe mnahamisha kibanda chenu? Nataka kujua maili matatu kwanza kutoka kwenu.
Muulize dereva huyo.
Dereva yuko wapi?
Konda huyo, konda huyo, konda huyo. Dereva.
Dereva vipi?
Tunahamisha bwana.
Mnahamisha. Alafu inavyosemekana hili eneo bwana ni mahakama hapa. Ilikuwaje kuwaje mkaja mkaeka hapa hichi kibanda?
Kwanza iko nini?
Ha?
Jamani, usiwa hapa.
Mnaweza mkaniambia nani aliyekutumeni?
Jamani, usiwa, aliusiwa, aliusiwa.
Jamaa gani?
Ah, yuko jamaa tu aliusiwa katoka zake Bongo huko.
Nadhani wewe utakuwa unafahamu zaidi. Hebu niambie.
Ah, dereva ndo anamjua zaidi. Dereva. Ah, mimi simjui jamaa.
Sasa nani, naona nyote mnarusha mipira tu.
Ah, jamaa dereva anamjua jamaa.
Haya.
Ila nataka umpe pole sana huyu jamaa, maana ndo katoka kwao kaja kutegemea.
Hii ni heka heka ya usiku ambayo TV yetu ya Kumbuo TV imekuta sehemu moja inaitwa maeneo ya Kwerekwe, kibanda kimevunjwa na keri ndio inayobeba kibanda hicho. Ni jambo ambalo haliaminiki kabisa, lakini ukishangaa ya Musa utapata Firauni. Endelea kuangalia channel yako Kumbuo TV. Katika TV yetu pendwa itwayo Kumbuo TV, ndani ya usiku wa heka heka tumeona jinsi mambo yalivyoendelea katika maeneo ya Mwana Kwerekwe mahakamani. Usichoke kuangalia televisheni yako na mtangazaji wako bora Ahmad Abdalla kutoka Kumbuo Television. Kwaheri.